Yes, bwana, kama ambavyo tulikuwa tumepata taarifa zote tokea mwanzo kabisa kwamba huenda tarehe 31 ikawa si tu show ambayo wanakwenda kutupa burudani nzuri kabisa nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abduli pamoja na mpenzi wake kipenzi Zuhura Othman almaarufu kama Zuchu. Sasa jambo hili tuliweza kulizungumzia hapa, lakini pia vile vile taarifa mbalimbali za watu mbalimbali zikidai kwamba huenda hii ikawa siku ya kumbukizi katika maisha yao, kufunga mwaka, lakini pia vile vile kufungua mwaka, na kwa maana ya kwamba kuingia katika maisha mapya ya ndoa. Jambo hili watu wengi sana waliweza kuzungumza na kutoa maoni mbalimbali, lakini mwisho wa siku naweza nikasema jamani, dalili za mvua ni mawingu, kwa sababu tayari tumekwishaona vikao kama ambavyo siku zote mzee wa vikao mwenyewe Aristote amekuwa akizungumza. Vikao hivyo vimeanza kukaliwa, na naweza nikasema ni nadra sana kuweza kumuona Bi Khadija Kopa pamoja na Mama Dangote ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz wakiwa pamoja. Na hii iliwahi kuelezwa kwamba watu hawa hawajawahi kuwa na ukaribu, na hivyo katika hili naweza nikasema moja kwa moja ni majibu tosha kwamba vijana wao sasa wanakwenda kufunga pingu za maisha. Jamani, haya mambo ni mambo mazuri hususan kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kwa mashabiki wa Zuchu, kwa sababu siku zote naweza nikasema mambo kama haya, watu ambao hawakubali watu hawa, basi kwao naweza nikasema naweza ikawa ni taarifa mbaya. Kwa nini naweza ikawa ni taarifa mbaya? Pale ambapo nguli wa muziki wa Bongo Flava ambapo anapata amani, kwa maana ya kwamba kukamilisha jambo kama hili, jambo zuri na la baraka, basi hata shughuli zake zinaweza zikawa zinakwenda vizuri zaidi. Na mtu ambapo anaingia katika mitafaruku ya ndoa na familia kwa namna moja ama nyingine, basi hata kazi zake tunaamini kabisa kwamba zinaweza zikazorota na mambo yakaenda tofauti kabisa. Lakini tarehe 31 kuamkia tarehe 1 katika Ramada Hotel Resort, hapo naweza nikasema moja kwa moja jijini Dar es Salaam, wanakwenda kuandika historia mpya. Jamani, hawa ni wapenzi ambao wote wanafanya kazi moja. Kwa hivyo wale ambao wanasemaga kwamba mimi siwezi kufanya kazi moja na mpenzi wangu au na mke wangu, basi nguli wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile Adekunle Gold na Simi, lakini pia bila kumsahau Jay-Z na mkewe Beyonce pia wanatukumbusha kwamba kila kitu kinawezekana na kila mmoja anaweza akafanya kazi yake vizuri zaidi. Kwa hivyo jambo hili kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema tulizungumzie kwa mapana zaidi. Wazazi wamekwisha ketishwa chini, kwa maana ya kwamba kuitika wito wa vijana wao. Vijana wao ndio watu husika katika hili ambao wameweza kuwaketisha chini wazazi wao na kuweza kuona ni namna gani, kwa maana ya kwamba subject yenyewe hapa ni kwamba watoto wanakwenda kufunga ndoa. Kwa hivyo wazazi lazima waweze kuketi chini pamoja ili waweze kuona namna ambavyo mambo yanakwenda. Wanakwambia hata siku zote kama familia hizo zilikuwa hazina muunganiko na walikuwa hawapatani kwa namna moja ama nyingine, pale ambapo linakuja jambo la watoto kuweza kuoana, basi lazima familia hizo ziweze kuungana kwa namna moja ama nyingine na mambo yaweze kwenda mukide. Sasa hapo unaona pichani kama kawaida Bi Khadija Kopa, lakini pia vile vile bila kumsahau Bi Sandra ambaye huyu anamuita Dr. Sandra, mama yake na Diamond Platnumz. Hawa watu wakiwa wakipata mlo, kwa maana kwamba baada ya kikao kumalizika, Zuchu namuona pia vile vile bila kumsahau King of Pop, nguli wa muziki wa Bongo Flava Simba, yeye pia yupo hapo. Kwa hivyo mimi kiupande wangu naweza nikasema mambo haya ni mazuri na ni mazuri kweli kweli, kwa sababu haya mambo watu wengi sana wanasema kwamba Simba kapata mtu na mtu huyo ni Zuchu. Jamani, mapenzi siku zote ni mazuri haswa, lakini pia vile vile mambo yote ambayo yamekuwa yakiendelea, basi amini kabisa kwamba wao wanatakiwa kuweza kutazama kwa namna moja ama nyingine, na wazazi kuweza kukaa chini na watoto wao na kuweza kueleza nini haswa wanapaswa kuweza kufanya. Kiupande wangu naweza nikasema jambo hili ni kubwa na ni zuri. Kila mmoja anaweza akatoa maoni yake kutokana na jambo ambalo amelifanya nguli wa muziki wa Bongo Flava, na watu wengi sana tuliweza kuona toka mwanzo, wengi waliweza kubeza na kusema kwamba hapana, jambo hili haliwezekani, na wengi wakidai kwamba Zuchu hatomuweza Diamond Platnumz, lakini Zuchu yeye alifunga kibwebwe. Jamani, Zuchu alifunga kibwebwe na kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa nini waseme hawezi, ili hali kwamba Yeye anajiamini kwamba Diamond Platnumz ni wake. Nakumbuka kuna siku moja Zuchu aliweza kufanyiwa interview na kusema kwamba jamani, kila mtawala na nyakati zake, basi punguzeni ushauri, kila mmoja ana mipango yake. Wengi mnazungumza kuhusiana na mahusiano yangu, lakini mwisho wa siku mnasahau kwamba hata wale ambao walipita maybe walikuwa na matatizo kwa upande wao, lakini kwangu mambo yanaweza yakawa ni tofauti zaidi. Kwa hivyo mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo la Zuchu ambalo aliweza kulizungumza, mimi pia naanza kulikubali kwa hivi sasa, kwa sababu mpaka stage hii walioweza kufikia, hata nguri wa muziki wa Bongo Flava mwenyewe ananyosha mikono na kusema kwamba kiukweli Zuchu ameweza kumbadilisha kwa stage kubwa sana. Kiupande wangu naweza nikasema Zuchu na Diamond Platnumz ni watu ambao wanaendana, hata ukiwatazama kiukweli ni furaha na ni faraja sana kuweza kuona couple inazidi kupiga hatua siku hadi siku kwa namna moja ama nyingine. Kila mmoja anasema kwamba mambo ni mazuri na mambo yanakwenda vile ambavyo inapaswa kuwa. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema sina shaka ya kitu chochote kile, kwa sababu hawa watu bwana wanakwambia siku zote mambo mazuri hayataki haraka, na wao pia walisema. Na Babu Tale kama kawaida aliweza kutusanua na kuweza kutueleza kwamba kila kitu kinakwenda kutokea, na hivyo watu wanatakiwa kuweza kuwa wapole ili waweze kujua ukweli wa mambo yote. Na hivi sasa tunavyozungumza naweza nikasema mambo hayo yamekwisha anza kuiva jamani, kwa sababu wote walisema na hatimaye sasa muda umefika, kila kitu kinakwenda kutimia. Mimi kiupande wangu naweza nikasema nawapongeza na ninasubiri tarehe 31. Babu Tale alikwambia hiyo ni siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa, lakini mwisho wa siku wao pia wanaangalia nini ambacho kinakwenda kutokea, na hivyo akasema vijana wangu, itakuwa ni faraja na itakuwa ni jambo zuri zaidi, haswa mkifanya kitu hiki, mimi pia nitafurahi na mtanifurahisha kweli kweli. Kwa hivyo kiupande wangu naweza nikasema mambo yote ni mazuri, kila mmoja amekaa mkao wa kula, kwa maana ya kwamba standby kabisa, ili kuweza kuona nini ambacho kinakwenda kutokea hapo, ili mambo yote yaweze kwenda vizuri na kukamilika. Nguri wa muziki wa Bongo Flava kiukweli hana shaka juu ya hilo, Zuchu pia hana shaka juu ya hilo. Wazazi wamekwisha kaa chini pamoja kuweza kuzungumza jambo hili, nini ambacho kinakwenda kutokea ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Kiukweli naweza nikasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache, kwa sababu tayari leo hii ni tarehe 29, kwa maana tumebakiwa na siku moja kuelekea siku ya tarehe 31, na hivyo kila kitu hapa hapa Matukio Online TV utawekewa, na hivyo naweza nikasema ni faraja kama ambavyo tuliweza kumsikia Bi Khadija Kopa alipowahi kufanyiwa interview na kusema kwamba yeye kitu pekee ambacho anakisubiri ni kwamba anasubiri tu watoto wake waweze kufikia hatua hii nzuri kabisa, lakini pia vile vile akasema kwamba hana chaguo ila Zuchu mtu atakayempelekea basi yeye atampitisha, ili alikwamba tu Zuchu mwenyewe amekwisha rizia na kuona ataweza kuishi na huyo mtu, basi yeye ni nani haswa. Na pia vile vile akasema jambo kubwa ambalo hata mwanaye atamshauri ni kuweza kuona au kuwa na mtu ambaye atamstiri. Kwa hivyo jamani, haya mambo ni mambo mazuri. Bi Khadija Kopa, Bi Sandra wote katika meza moja wakijadili mustakabali wa ndoa ya watoto wao. Nini maoni yako? Usisite kuacha maoni yako sehemu ya comment section, lakini pia vile vile kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Baki nasi, asante sana.